Kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Samburu kimewavutia wagombea wane ambao watawania kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wanne hao waliidhinishwa kufikia mwisho wa zoezi la kuidhinisha wagombea lililokamilika hapo jana.
Wawaniaji wanne akiwemo katibu wa zamani wa kilimo hapa nchini Dr. Richard Lesiyampe, mbunge wa zamani wa Samburu Magharibi Lati Lelelit, Richard Leiyagu pamoja na Daniel Lekupe wameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Samburu, wote wakitaka kumrithi gavana wa sasa Moses Lenolkulal anayekamilisha mihula miwili ya uongozi. Dr. Lesiyampe anayewania kwa tiketi ya Jubilee akiahidi miongoni mwa mengine kuhakikisha chakula cha kutosha, ugavi sawa wa rasilimali na usalama bora.
Nitahakikisha Mwenyezi Mungu akisema kwamba tutakuja kufanya mabadiliko kuhusu mambo ya mifugo yetu, kuhusu mambo ya kilimo yetu, ili tupate chakula ya kutosha, ili tuache kupata kiangazi katika Samburu County. Tutakuwa na umoja, tutakuwa na upendo, tutakuwa na amani, tutakuwa na usawa.
Lelelit ambaye anatafuta nafasi ya kuwa gavana kupitia tiketi ya UDA akitoa ahadi ya kuimarisha huduma za matibabu katika vituo vya afya, kuimarisha usalama na uchumi.
Tutaendelea kwenda Samburu North kuongea na mandugu zetu wa Turkana na mandugu zetu wa Samburu. Hakuna faida ya kifo, na uongozi yangu itakuwa ni kumaliza hiyo vita, watu wote waishi na amani. Pia tunataka kutengeneza kaunti ambayo inafanya kazi. Hatutaki tena kuona ma CC wakati hakuna dawa hospitali, CC anafuata siasa kutoka hapa mpaka Nyiro na hakuna dawa, naye ndio anasimamia madawa. Tutatafuta watoto wetu hapa kaunti, hatutatoa mahali ingine.
Daniel Lekupe pia ameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania wadhifa huo kwa tiketi huru, huku Richard Leiyagu pia akiidhinishwa kutafuta nafasi ya kuwa gavana kupitia tiketi ya chama cha Party of Growth and Prosperity. Mwaniaji atakayepata asilimia kubwa ya wapiga kura 98,081 kwenye sajili ya IEBC basi ataibuka mshindi na kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Samburu. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka Maralal, kaunti ya Samburu.